2019. Daruso SJMC inakuletea The Bliss SJMC Awards katika categories mbalimbali. Mtangazaji bora televisheni na redio, makala na ripoti bora, mtangazaji bora vipindi vya michezo, habari, burudani, mwandishi wa gazeti na graphics designing.
Oh my.
Utoaji wa tuzo utaenda pamoja na burudani kibao, modeling and fashion designing, show kali ya muziki, stand up comedy na vingine vingi. Special appearance sasa ndo usipime.
Ladies and gentlemen.
Maulid Kitenge,
Tusiombeane mabaya.
Baraka Mpenja,
Anaweka ndani Boko.
Ivona Kamutu, Eric Chigongo na wengine wengi. Ni Jangwani Sea Breeze Novemba 29 kwa mtonyo wa 10K. Ebane, hii si ya kukosa.
Turn down for what?
Hii ni sehemu pekee ambako unapata taarifa mbalimbali zilizojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na hii sio nyingine ni Dunia Duara ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Jina langu ni Hilda Swai, karibu. Taasisi ya UDSIF inayohusiana na jukwaa maalum la uhamasishaji wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imeandaa kongamano linalohusiana na wanafunzi wa shule za sekondari na vyuo vikuu. Tupate taarifa zaidi.
Katika kongamano lililowakutanisha wanafunzi wa vyuo vikuu pamoja na sekondari kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini kushiriki kongamano hilo lililoandaliwa na taasisi ya UDSIF ambalo ni jukwaa maalumu la uhamasishaji wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa lengo la kujifunza safari ya mafanikio kwa viongozi waliopiga hatua kupitia taaluma na uongozi. Profesa Rwekaza Mukandala, makamu mkuu mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambaye pia ndiye mlezi wa taasisi hiyo, amezungumzia mambo mbalimbali zikiwemo changamoto alizopitia wakati wa uongozi wake.
Ni kazi ngumu sana, ngumu sana. Kuna mnawaita wadau sijui, wadau ni wengi, kuanzia waheshimiwa nyinyi wanafunzi na viongozi wenu, maprofesa ambao wanajua sana. Kuna serikali ambayo ndio mdai mkubwa wa hiki chuo, kuna viongozi mbalimbali, kuna press, magazeti, alafu kuna professional needs za huko nje na kadhalika. So it's a very, very difficult complex job. Lakini kwa kweli mimi kazi ambayo nilifurahia sana ni kuwa mkuu wa idara, kwa sababu mkuu wa idara wewe unakuwa okay, ilikuwa idara ya political science. Kwa hiyo wewe una control discipline ambayo unaijua na umeisomea. Kwa hiyo wewe una direct kwamba bwana, mimi nataka the kind of political science I want taught here ni hii hapa. Mtabishana of course na wenzio na nini, mkubaliane. Kwa hiyo ndio unaisimamia. Okay. Lakini ukishatoka pale of course na watu wanakuwa ni watu wa, sio wengi, maana wakati ule idara ilikuwa ni kama walimu 30, na of course na wanafunzi na nini na kadhalika.
Ukishatoka pale, ukishakwenda dean kwa mfano, sasa dean sasa pale unasimamia political science, nadhani ilikuwa idara 9: statistics, geography, economics, fine and performing arts, na hivi vingine vyote huvijui. Yeah, you don't know. Kwa hiyo sasa wewe una rely on hawa watu wengine katika kurun this thing. So you don't have as much professional control. Mwanzoni kama vice chancellor, tatizo kubwa sana, maana hili sio changamoto, ilikuwa ni tatizo. Tatizo kubwa sana ilikuwa ni mikopo ya wanafunzi, pesa za wanafunzi. Ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Na hii acha mmoja anapata mkopo, mwingine ananyimwa. Yaani ilikuwa ni confusion tu. Kwa hiyo sasa confusion ile ni kwamba of course vijana wanakasirika, wakikasirika sasa wanagoma. Kwa hiyo mnaanza kufukuzana sasa mtaani. Funga chuo, rudisha, sumbua, funga mizigo, fanya nini. Kwa kweli ilikuwa ni nani? Ni shida sana. That was the most difficult. Ambayo sasa hivi naona imepungua sana. Yaani kuna maboresho mengi sana yamefanyika ukilinganisha na wakati ule. But this
Kwa upande wake, Emmanuel Yohana, rais wa taasisi ya UDSIF, amezungumzia kuhusiana na malengo na dira ya jukwaa hilo.
Lengo la jukwaa hili ni kutengeneza msingi wa ufahamu wa maisha kwa wanafunzi katika kuelewa maisha ya jamii na changamoto zake na fursa zilizopo ili kujiandaa vyema katika kukabiliana na changamoto zinazotukabili. Jumuiya hii pia itatoa fursa kwa wanafunzi kama tulivyoshuhudia wenye vipaji kuonyesha vipaji vyao ili kuwajengea uwezo na umahiri katika kuviendeleza. Dira yetu kuwa na taifa la vijana ambao wanaweza kutengeneza kesho zao kwa kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa. Dhamira: kutengeneza majukwaa ya majadiliano ya moja kwa moja katika kujifunza, kushauriana na kupata uzoefu kwa watu waliofanikiwa katika nyanja mbalimbali za kisiasa, kiuchumi na kijamii. Malengo: kuhamasisha na kujenga ujasiri kwa vijana, hususan wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine. Kuchochea uwezo na ndoto za vijana kwa kuwaonyesha kuwa inawezekana kupitia mifano hai ya watu ambao walianza kutoka chini wakafanikiwa. Kupata fursa ya majadiliano na mashauriano ya moja kwa moja na watu mashuhuri ili kujenga uhusiano baina yao.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Tukiachana na taarifa hiyo, na sasa tunaangazia taarifa nyingine. Katika maadhimisho ya siku ya takwimu Afrika ambayo hufanyika kila mwaka mwezi wa 11, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amezungumzia hali ya wakimbizi nchini Tanzania wakati wa maadhimisho hayo. Mwanahabari wetu Akrem Kumbata amehudhuria maadhimisho hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Zungumza na waandishi wa habari katika maadhimisho ya siku ya takwimu Afrika ambayo hufanyika kila mwaka tarehe 18 mwezi huu. Kwa Tanzania, maadhimisho hayo yalikwisha anza tarehe hiyo na leo ndiyo kilele chake. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amezungumzia kuhusiana na hali ya wakimbizi nchini Tanzania.
Sisi hapa Tanzania inakadiriwa kwamba tuko watu milioni 55. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yani duniani kwa mwaka 2018 ni kama kuhamisha Watanzania wote milioni 55 na bado uongeze wengine takriban milioni 15, ndiyo uone ukubwa wa watu ambao wanaishi kwa kuhangaika kama wakimbizi. Ni idadi kubwa mno. Na ongezeko hili lilichangiwa na sababu mbalimbali. Wengine wanateswa sana, wengine ni machafuko ya kisiasa na vurugu katika nchi zao, lakini pia vita na ukiukwaji wa haki za binadamu. Nafikiri hili litufumbue macho sisi wote, kila mmoja takwimu zitusaidie kuhangaikia tatizo hili duniani kote. Lakini sio hivyo tu, taarifa hiyo imeeleza kuwa Kati ya wakimbizi waliokuwepo mwaka jana 2018, asilimia 67 wanatoka katika nchi tano tu ambazo ni Syria, Afghanistan, Sudani Kusini, Myanmar na Somalia. Yaani katika hizi nchi tano mnaona kabisa mbili ni nchi za Kiafrika, Sudan na Somalia. Tukija hapa Tanzania, mpaka kufikia tarehe 31 Oktoba mwaka jana 2018, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa ikihifadhi wakimbizi na wale wanaotafuta hifadhi jumla yao 330,755. Na wakimbizi hawa walikuwa wanatoka nchi za Burundi ambao jumla yao ilikuwa 245,964. Wengine walitoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, idadi yao ilikuwa 84,170, na wengine 621 walikuwa wanatoka katika nchi 15 tofauti tofauti. Sasa zaidi ya jitihada za kuwapa hifadhi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na UNHCR ilihakikisha kuwa asilimia 98 ya watoto kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na asilimia 79 kutoka Burundi waliandikishwa kuanza elimu ya msingi hapa nchini Tanzania.
Kwa upande wake, mtakwimu mkuu wa serikali Ofisi ya Taifa ya Takwimu, Dr. Albina Chuwa amezungumzia kuhusiana na namna ya kupata takwimu za wakimbizi.
Tanzania tumejiandaa namna gani katika kuweka mazingira mazuri ya kupata takwimu za wakimbizi. Kwanza tunakusanya takwimu hizi kupitia sensa ya watu na makazi kila baada ya miaka 10 tunavyofanya, na tunatumia takwimu za utawala kutoka idara, wizara na taasisi za serikali ambazo zinakusanya takwimu hizi na wadau wetu wa maendeleo. Takwimu nyingi sana zilizosheheni kwenye hotuba yako Mheshimiwa mgeni rasmi, utaona kwamba ni takwimu za utawala ambazo zimetoka kwenye shirika la UNHCR ambao wamekuwa wanafanya kazi kwa karibu sana na ofisi za takwimu za dunia nzima zikiwemo za Afrika. Kwetu sisi tumejiandaa kabisa kupitia mpango wa pili wa kuboresha takwimu hapa nchini TSMP2 ambao utaenda mpaka mwaka 2024-2025, kwamba lengo la kwanza ni kuboresha takwimu za utawala na hizi za refugees zikiwa pamoja. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, niliseme tu hapa wenzetu UNHCR, ili shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wahamaji IOM, na wenyewe watakuwa ndani katika basket itakayoundwa ndani ya TSMP2, basi na wenzetu tutakuwa nao kwa mara ya kwanza na watafanya kazi na serikali ya Tanzania.
Maadhimisho haya ya siku ya takwimu Afrika yamebeba kauli mbiu isemayo kila mmoja wetu ana umuhimu, takwimu bora kwa usimamizi bora na watu wanaolazimika kuyakimbia makazi yao barani Afrika. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Akrem Kumbata kwa taarifa hiyo. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umezindua vifurushi mbalimbali vya bima ya afya vinavyolenga kuhakikisha kila Mtanzania anamiliki bima ya afya ili kupunguza gharama za matibabu na kuzuia vifo vinavyotokana na ukosefu wa fedha. Mwanahabari wetu Aisha Salim ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mfuko huo, Spika mstaafu Anna Makinda, amewaasa Watanzania bila kujali vipato vyao kuhakikisha wanajiunga kwenye vifurushi hivyo kwa kuwa vimewekwa kwa kuzingatia hali ya kiuchumi kwa makundi mbalimbali.
Kwa nini waende kitu kikubwa sana? Kwa hiyo ndio hii tunavyosema, lakini la muhimu tufanye kazi kwa bidii sana tena sana jamani. Hata duniani kote watu wanafanyaga kazi, wanafanya kazi, na najua Dar es Salaam sasa hivi wanafanya kazi kama alivyozungumza ndugu yangu wa machinga hapo, akasema sasa hivi wa machinga sio wenzenu, ni wafanyakazi hodari. Sasa katika mfumo wa machinga tulioungama, wao wamejiandikisha pamoja. Kwa hiyo lakini na watu wengine haizuru.
Kitu cha maana katika maisha yenu, unapoanza kitu chochote, angalia afya yako kwanza, halafu endelea na mambo mengine. Kwa hiyo tumevunja vunja ile 1,500,000 ambayo kwa sio lazima kwa watu wengine kulipa, manake mko yuko peke yake mtu. Kwa hiyo ndio hivyo tulivyofanya. Kama nilivyosema, watumishi wetu wote tumewafundisha vizuri namna ya kuweza kuelekeza watu kuhusu vifurushi. Lakini hatutaishia kwa watumishi tu. Tuna madhehebu ya dini, viongozi wapo, tunatoa pia mafunzo kwa sababu wao pia wanaweza kupata fursa kuwaeleza waumini wao kwa utulivu na kuona kwamba tunatembea pamoja katika kuendea hii kitu.
Mkurugenzi mkuu wa NHIF Bernard Konga amesema tangu kuanzishwa kwa mfuko huo mwaka 2001 wamefanikiwa kusajili Watanzania takriban milioni 4,390,898 sawa na 8% ya Watanzania wote. Hivyo watahakikisha kutoa elimu ya kutosha juu ya umuhimu wa bima ya afya kwa Watanzania wote.
Lakini sasa tumekuja na utaratibu ambao si lazima uwe kwa mwajiri, si lazima uwe kwenye kikundi. Wewe kama wewe unaweza kutoka ukaja kwenye ofisi zetu tukaongea, tukakwambia faida zake na kila kitu, ukafanya maamuzi. Na vifurushi hivi tumeita jina kwamba jipimie. Ni kwamba mtu ana uhiari wa kuchagua nini anachokitaka. Tunazo njia mbalimbali. Tukisema vifurushi na maana viko kama 66. Ina maana nikiwa peke yangu, nikiwa mimi na mwenza wangu, nikiwa mimi mwenza na mtoto mmoja, watoto wawili, tatu, wanne, au akiwa ni single parent na mtoto mmoja, wawili, watatu au wanne, kwa umri gani? Kwa hiyo yote hii ndio inaunda neno zima la vifurushi. Kwa hiyo ni namna ambayo itamwezesha Mtanzania sasa kuja ofisini kwetu au sisi kumfuata, kuelewana na yeye kuchagua anachoona. Na dhana hii ajipimie ni kwamba yeye ataangalia moja, ataangalia umri, sababu tumevika kulingana na umri. Lakini pili, ataangalia ukubwa wa familia. Lakini tatu la muhimu, ataangalia uwezo. Na ila uwezo tumeweka sababu hiki ni kitu cha hiari, sio lazima. Kwa kutokana na uhiari ule, mtu anaangalia pia ana uwezo gani. Kwa kumekuwa na maneno mtu anasema oh, ni fedha nyingi, fedha chache, fedha. Kila mmoja ajitathmini. Lakini kubwa la yote, tuangalie swala zima la huduma. Tuangalie nyuma ya hizo gharama, je, kuna nini? Ninyi wenyewe ni mashahidi, huduma za afya zimepanda sana, sio chini kama zamani. Huduma kwa maana uchunguzi pamoja na matibabu ni za juu sana. Kwa hiyo hii yote mtu akiangalia 192,000, 200,000, 300,000, lakini angalia gharama usipokuwa na bima nini kinachotokea? Nafikiri wengi watafanya maamuzi stahiki. Nirudie tena, ni mpango wa hiari utamwezesha mwanachama kupata huduma mbalimbali katika ngazi zote za vituo vya kutolea huduma. Na hapa nisisitize ngazi zote.
Na katika upande wa wananchi waliohudhuria uzinduzi huo walikuwa na haya ya kusema.
Vifurushi hivi vitakuwa na faida baadaye kwa sababu vitanipatia matibabu stahiki pale nitakapokuwa naumwa. Ukizingatia kuna watu wengine ambao umri wetu uko juu kidogo, vitatufaa sana. Wakati mwingine unakuwa mtu huna hela, lakini hii inasaidia sana.
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kusikiliza masuala ya vifurushi vya upande wa bima ya afya. Ni muda mwafaka kweli, serikali imeona jambo zuri kutuletea bima ya afya sisi wananchi, ambapo inatusaidia sisi kujali afya zetu.
Ni uzinduzi ambao umefanyika leo katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja katika shirika la bima ya afya Tanzania NHIF. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, Aisha Salum, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa hiyo ya kwake Aisha Salim inatupa fursa ya kuangazia taarifa nyingine. Katika zoezi la kuwaapisha wenye viti pamoja na wajumbe wa serikali za mitaa mapema leo ndani ya viunga vya Anatogo vilivyopo jijini Dar es Salaam, pia wananchi halikadhalika wapambe na wafuasi wa viongozi hao wamejitokeza ili kushuhudia tukio hilo. Mwanahabari wetu David Wakarungi ana taarifa zaidi.
Wakati wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wakifika hapa kuhakikisha kuwa wanakula kiapo cha utii na uadilifu watakapokuwa wanatekeleza majukumu yao, pia wananchi hawakusalia nyuma, nao wamefika hapa kwa ajili ya kushuhudia kiapo hicho. Na nimezungumza nao nikawauliza ni kwa nini wamefika hapa kushuhudia hicho wakati wana shughuli nyingi za kufanya, na haya ndiyo walionieleza.
Nimejitokeza kuja kumsindikiza mgombea ambaye ni mwenyekiti wetu ambaye ameapishwa leo, lakini pia ni mwenyekiti wetu ambaye tulikuwa naye awali. Kwa kutokana na utendaji wake wa kazi Na jinsi gani tunavyokipenda chama, na ndio maana tukaamua tusimwache peke yake, tuje kumsindikiza, kumleta na sisi tuje tushuhudie hili linalotokea leo.
Nimefurahi kwa sababu tumepitia changamoto nyingi, tulikuwa tunatawaliwa na vyama pinzani, lakini leo nafurahi kwa kuwa tumepita bila kupinga chama chetu cha Mapinduzi katika mtaa wetu wa Kinyerezi.
Nimekuja kumsindikiza mgombea wangu kwa sababu nampenda sana, ni mwenyekiti wetu wa mtaa, najua atatusaidia na matatizo yaliyokuwepo Mji Mpya Spenko.
Ni changamoto gani ambazo zinakabili mtaa wako unatamani azitatue?
Changamoto inatukabili ya maji, changamoto mafuriko na barabara. Ndio inatusumbua Mji Mpya. Najua tumepata mwenyekiti huyu mpya, na yeye yupo moto moto, najua atatufanyia kazi, atatusaidia matatizo yetu ya Mji Mpya na sisi tutatulia.
Moja ya shughuli yangu mimi ni katika ujenzi wa taifa langu. Na ujenzi wa taifa langu unaanzia katika ngazi za viongozi, hasa viongozi kuanzia ngazi za chini kama serikali za mitaa. Kwa hiyo baada ya kupata kiongozi wa mtaa wa mtaani kwangu wa serikali, ikanipa hamasa kwamba sasa ndo naweza nikaanza kufikiria jinsi gani ya kufanya maendeleo katika mtaa wangu, hasa kwa kupata kiongozi aliyeko bora.
Baada ya kula kiapo cha utii na uadilifu, wananchi pamoja na viongozi wao kadhalika wajumbe wanaendelea kuserebuka hapa. Kinachosalia ni utekelezaji wa majukumu ili kufikia kile ambacho walikuwa wakiahidi.
Tukisalia hapo hapo Anatogo jijini Dar es Salaam, tunaambiwa kuwa wilaya ya Ilala leo imewaapisha waliokuwa wagombea wa nafasi ya wenyekiti na wajumbe katika wilaya hiyo kupitia kata zake na mitaa ambayo wamepita bila kupingwa. Mwanahabari wetu Ashura Musa anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Hawa ni wajumbe na wenyeviti wa kila kiapo cha uaminifu ili kuweza kuwatumikia wananchi wa wilaya hiyo katika ngazi ya serikali za mtaa.
kwa mujibu wa sheria, na kwamba nitaitumikia Halmashauri ya Manispaa ya Ilala kwa utii na uaminifu na kwa uwezo na moyo wangu wote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Asanteni sana.
Stella Thomas ni msimamizi wa uchaguzi wilaya ya Ilala. Hapa anaelezea ni jinsi gani mchakato mzima wa uchaguzi ulivyokwenda hadi kufikia leo siku ya kuwalisha kiapo waliokuwa wagombea na kupita bila kupingwa.
Kama mwanzo mlivyoona, tumeendesha uchaguzi katika halmashauri ya manispaa ya Ilala. Tulikuwa tuna kata 36, mitaa 159, na watu walichukua fomu kama mlivyoona, walirudisha, uchaguzi umefanyika. Na sasa leo tuko hatua ya mwisho ambayo tuko katika hatua ya kutoa viapo kwa wajumbe waliobahatika kupata nafasi. Kwa sisi halmashauri ya manispaa ya Ilala katika siku ya leo tunaapisha jumla ya wenye viti 159, makundi ya wanawake makundi maalum 318 na makundi mchanganyiko 477. Hivyo kufanya hesabu ya wajumbe wote wa kamati za mitaa ambao wanaunda serikali ya mtaa kuwa ni 954.
Lakini je, tathmini ipoje kwa upande wa wagombea ambao wamejitokeza katika kugombea nafasi hizo?
Ya kwa upande wa wenye viti wanaume ndio wengi kuliko wanawake. Wanawake tunawakuta wengi kwenye lile kundi la wanawake na kwenye sehemu ya kundi mchanganyiko.
Kwa upande wa wagombea nao walikuwa na haya kutueleza baada ya kula kiapo na kuwatumikia wananchi katika maeneo yao, licha ya kwamba wamepita bila kupingwa baada ya upinzani kujitoa katika chaguzi hizi.
Kwenye mtaa wangu kuna kero nyingi sana, hususan kero za takataka. Kwa hiyo nitajaribu kukaa na kamati ya serikali za mitaa kwa mwenyekiti wangu Haji Kasim Bechina ili kuweza kutatua zile kero za wananchi kwa ajili ya takataka. Takataka ni kero kubwa sana kwenye kata yetu.
Nawaahidi kwamba nitajituma kile ambacho nilichokiahidi ndicho nitakachokitekeleza. Watakachoniambia ndicho nitakachowafanyia, japokuwa kama kitakuwa kikubwa zaidi ambapo mimi chini ya uwezo wangu nitajua tutafute jinsi gani ya kutatua Ya kutatua tatizo lililopo.
Changamoto zimejitokeza nyingi kama hivyo mlivyopata bahati ya kusikia kwa upande wa nyinyi vyombo vya habari wenzetu kususia uchaguzi na kuugomea kwa sababu mbalimbali ambazo ni sababu za kimsingi ambazo walishindwa kutekeleza kwa mujibu wa utaratibu ulivyowekwa.
Changamoto kubwa katika mtaa wangu ni changamoto ya barabara za mtaani hazipitiki nyingi, na kingine ni changamoto ya takataka, usafi na ulinzi shirikishi.
Baada ya kula kiapo sasa wanaenda kutekeleza yale walioyaahidi kwa wananchi. Ashura Musa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Taarifa hiyo ya kwake Ashura Musa inatupa fursa ya kuangazia habari za kimataifa. Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini muswada wa demokrasia na haki za binadamu mjini Hong Kong, hatua ambayo imetia wasiwasi mahusiano baina ya Marekani na China. Mwanahabari wetu Dionis Robert ametuandalia taarifa hiyo na nyinginezo nyingi.
Waandamanaji nchini Iraq wamevamia jengo la ubalozi mdogo wa Iran katika mji wa Najaf ambao ni mtakatifu kwa Waislamu wa madhehebu ya Kishia, wakalichoma moto na kuliteketeza kabisa. Maafisa wa usalama waliingilia kati kuutawanya umati wa waandamanaji na kutumia gesi ya kutoa machozi, na kwa mujibu wa watu walioshuhudia, watu wawili walipoteza maisha katika purukushani hizo. Tangu mwezi Oktoba, maelfu ya Wairaq wamekuwa wakiandamana mitaani dhidi ya tabaka la wanasiasa wa nchi hiyo ambao wanawalaumu kukithiri kwa ufisadi na matumizi mabaya ya madaraka. Mnamo wiki za hivi karibuni, waandamanaji hao wamesikika wakituhumu nchi jirani ya Iran kuunga mkono serikali ya Baghdad. Watu wasiopungua 19 wameuawa katika shambulio jipya la waasi kwenye kijiji kimoja cha mji wa Beni wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku hasira za wakazi wa eneo hilo zikizidi kuongezeka kutokana na askari wa Umoja wa Mataifa kushindwa kuwalinda raia. Shambulio hilo la karibu kabisa la waasi lilitokea baada ya waasi wa ADF kuvamia kijiji kimoja karibu na Oicha, yapata kilomita 30 kutoka Beni, na kushambulia wakazi wa kijiji hicho. Televisheni ya Al Jazeera ya Qatar imewanukuu maafisa wa eneo hilo wakisema kuwa miili ya wanavijiji hao imekatwakatwa vibaya na waasi hao. Shambulio hilo limekuja siku chache baada ya waasi wa ADF kulaumiwa kuua watu 8 mjini Beni siku ya Jumapili na kuzusha maandamano makubwa ya wananchi wanaolaani udhaifu wa askari wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa. Maandamano hayo yaliyoanzia Beni yalienea hadi kwenye miji na maeneo mengine ya kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais wa Marekani Donald Trump amesaini sheria iliyopitishwa na bunge la nchi hiyo inayounga mkono vuguvugu la demokrasia mjini Hong Kong. Sheria hiyo inaruhusu vikwazo dhidi ya ukiukwaji wa haki za binadamu na inapiga marufuku mauzo ya vifaa vya kuzuia ghasia kwa polisi wa Hong Kong kama vile gesi ya kutoa machozi, maji ya kuwasha mwilini, risasi ya mpira na vifaa maalum vinavyomfanya mlengwa kupoteza nguvu mwilini. Akisaini sheria hiyo, Rais Trump amesema anayo matumaini kuwa wawakilishi wa China na wale wa wanaharakati mjini Hong Kong wanaweza kumaliza tofauti zao kwa njia ya mazungumzo. Naibu wa mambo ya nje ya China, Li Yucheng, amelaani hatua hiyo akisema ni uingiliaji katika mambo ya ndani ya nchi yake. Dionis Robert, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, na sasa tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutaangazia habari za michezo na burudani na kusisalia nasi, na hii ni Dunia Duara.
2019. Daruso SJMC inakuletea The Bliss SJMC Awards katika categories mbalimbali. Mtangazaji bora televisheni na redio, makala na ripoti bora, mtangazaji bora vipindi vya michezo, habari, burudani, mwandishi wa gazeti na graphics designing. Utoaji wa tuzo utaenda pamoja na burudani kibao, modeling and fashion designing, show kali ya muziki, stand up comedy na vingine vingi. Special appearance sasa ndo usipime.
Ladies and gentlemen.
Maulid Kitenge,
Tusiombeane mabaya.
Baraka Mpenja,
Anaweka ndani Boko.
Ivona Kamutu, Eric Chigongo na wengine wengi. Ni Jangwani Sea Breeze Novemba 29 kwa mtonyo wa 10K. Ebane, hii si ya kukosa.
Turn down for what?
Rejea tena na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Jina langu ni Hilda Swai, karibu. Licha ya klabu ya KRC Genk anayochezea nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta kupoteza mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, Samatta amefunga bao lake la tatu kwenye michuano hiyo. Mwanahabari wetu William Petro anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Hii ni dira ya michezo kimataifa na tuanzie barani Afrika. Katika kuadhimisha miaka 80 ya klabu ya TP Englebert Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ulipigwa mchezo wa kirafiki baina ya watu wa timu ya FIFA na watu wa timu ya TP Mazembe na kushuhudiwa mchezo huo ukimalizika kwa sare ya mabao 2-2. Baadhi ya nyota waliounda kikosi cha FIFA ni pamoja na rais wa FIFA Gianni Infantino, rais wa shirikisho la mpira barani Afrika Ahmed Ahmed, rais wa TP Englebert Mazembe Moise Katumbi na mkongwe wa soka na mshauri wa rais wa CAF Samuel Eto'o. Infantino aliwakosha mamia ya watazamaji wa mchezo huo baada ya kufunga bao la pili akimalizia pasi ya mshambuliaji wa zamani wa FC Barcelona Samuel Eto'o kabla ya timu ya TP Mazembe kusawazisha mnamo kipindi cha pili. Mara baada ya mchezo huo, Gianni Infantino ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA alisema licha ya kupoteza mchezo lakini mashabiki, uwanja na mapokezi makubwa katika mchezo huo wa miaka 80 ya TP Mazembe ni kitu ambacho hatakisahau. Infantino yupo barani Afrika katika ziara yake iliyoanzia nchini Madagascar kisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na anatarajiwa kuelekea nchini Angola. Wakati hayo yakijiri, huko nchini Kenya, mwenyekiti wa klabu ya Gor Mahia amekiri kutowalipa mishahara wachezaji wa timu hiyo kwa takriban miezi 4 mpaka sasa. Gor Mahia ambao ni mabingwa tetezi wa ligi kuu nchini Kenya KPL wanapitia katika kipindi kigumu cha kifedha kufuatia kuondoka kwa aliyekuwa mdhamini wa klabu hiyo, kampuni ya kubashiri michezo ya soka ya SportPesa. Mabingwa hao mara 8 wa Kenya Premier League yani KPL wameshindwa kulipa mishahara ya wachezaji wao, badala yake wamekuwa wakiwalipia kodi na hela ya chakula pekee, na hivyo kupelekea wachezaji kama Morris Ojwang kuomba kuondoka klabuni hapo. Richia amekiri kupokea maombi ya Morris Ojwang, lakini amepinga tetesi za kuondoka kwa nahodha wa kikosi hicho Kenneth Muguna. Na sasa tuelekee barani Ulaya. Raundi ya 5 ya ligi ya mabingwa barani Ulaya maarufu kama UEFA Champions League imefikia tamati kwa michezo kadhaa kupigwa kunako viunga mbalimbali barani Ulaya usiku wa kuamkia leo. Chelsea walisafiri hadi nchini Hispania kuwafuata Valencia katika mtanange uliomalizika kwa sare pacha ya mabao 2-2. Valencia walitangulia kuliona lango la Chelsea dakika ya 40 tu na sekunde 60 pekee zilitosha kuwarejesha Chelsea mchezoni kupitia kwa Kovacic na Pulisic kurejesha matumaini ya kushinda ugenini kwa bao lake la dakika ya 50 kabla ya Wass kuwanusuru Valencia kupoteza mchezo huo akifunga bao dakika ya 82 na kulifanya pambano hilo limalizike bila ya mbabe kupatikana. Majogoo wa jiji Liverpool licha ya kuendeleza kuipalilia rekodi yao ya kutokupoteza mchezo wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani wa Anfield, wakajikuta wameshindwa kuvuna alama zote muhimu mbele ya klabu ya Napoli baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1. Nyavu za Liverpool zilijikuta hatiani mapema tu baada ya Martinez kuwatanguliza Napoli dakika 21, bao lililomlazimisha Jurgen Klopp kusubiri hadi dakika 85 kusawazisha bao hilo kupitia kwa Lovren, hivyo kuwa mchezo wa tatu uliomalizika kwa sare katika usiku wa UEFA wa jana. KRC Genk wakiwa nyumbani wakajikatia tiketi ya kuyaaga mashindano hayo kwa kukubali kichapo cha mabao 4-1 kutoka kwa Salzburg. Wauaji wa KRC Genk wakiwa ni Daka dakika 43, Minanos dakika 45, Hwang Hee-chan dakika 66 na Erling Haaland dakika 87 na kuendelea kuwa kinda tishio zaidi wa kuzifumania nyavu msimu huu na akishika nafasi ya pili ya ufungaji wa mabao akiwa na mabao 8 nyuma ya kinara Robert Lewandowski aliyepachika kimiani mabao 10 hadi sasa. Bao pekee la kufutia machozi kwa upande wa KRC Genk liliwekwa na mshambuliaji raia wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta dakika 85, likiwa ni bao lake la tatu msimu huu wa UEFA na kuendelea kuvishawishi baadhi ya vilabu nchini Uingereza kuwinda saini yake ili kupata huduma ya mshambuliaji huyo. Kunako dimba la Camp Nou, wenyeji Barcelona walifanikiwa kuwatungua nyuki wa kusini mwa Ujerumani Borussia Dortmund kwa jumla ya mabao 3-1, na kwa mara ya kwanza Luis Suarez, Lionel Messi na Antoine Griezmann wanafunga mabao katika mchezo mmoja tangu waanze kuhudumu kunako kikosi hicho kinachonolewa na kocha Ernesto Valverde, huku kinda wa Kiingereza Jadon Sancho akiwapatia Dortmund bao la kufutia machozi mnamo dakika ya 77. Slavia Praha wakashindwa kutumia vyema uwanja wao wa nyumbani baada ya kukubali kichapo cha mabao 3-1 kutoka kwa Inter Milan. Lautaro alijaa kambani mara mbili dakika 19 na 88 na Romelu Lukaku akipigilia msumali wa tatu dakika 81, huku Praha wakipata bao la kupozea machungu mnamo dakika 37 kupitia kwa Souček. Leipzig japo kwa tabu sana wakakataa kudhalilishwa nyumbani mbele ya Benfica baada ya kutangulia kwa mabao mawili yaliyowafanya kusubiri hadi dakika 90, huku mkombozi wao mkubwa akiwa ni Forsberg aliyefunga mabao yote mawili ndani ya dakika moja. William Petro, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyohitimisha Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Ni kusiendelea kuitazama Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Jina langu ni Hilda Swai, kwa heri.